Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Amma ba'd. Ndugu zangu, leo sitaki niwapaulishie muda mrefu, nataka niwapeni mada nzuri kabisa, mada ya dua fupi sana. Unapitia mazito, unapitia magumu, maisha yamekuwa ya tabu, biashara haziendi sokoni, biashara haziendi katika duka lako, ama unatafuta kazi, usisoma vizuri, una mavyeti yako, tafuta kazi, kazi hupati. Ama wewe ni mwanamke maskini Mungu, barua zimekuja nyingi kwako, lakini kuolewa hauolewi. Mpaka leo na mwaka wa 6, mwaka wa 7, maskini Mungu, unaishi na mwanamume wala hauna ndoa. Hebu leo nenda katumie dua hii, alafu nenda kamwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa shida na matatizo uliyokuwa nayo. Twende tukaanze kuisoma na nitakuelekeza namna ya kuifanya mimi na wewe, alafu twende tukamuombe Mwenyezi Mungu kwa dua hii. Hata wewe ndugu yangu ambaye unapita katika wakati mgumu sana, ukilala asubuhi unaamka alafu hujui hata uende wapi, maskini ya Mungu. Pengine wewe ni mfundi mjenzi, wenzio wanapata tenda za kujenga, wewe kujenga hujengi, maskini ya Mungu. Pengine wewe ni mchimbaji wa dhahabu, lakini unatumia gharama kubwa katika machimbo, lakini kinachopatikana hakuna. Nenda kafanye dua hii chache hii adhkar, nenda kaitumie kaifanye, alafu utakwenda kuona muujiza na maajabu yake. Yenyewe unafanyaje? Jambo la kwanza, unachukua udhu kama unataka kuswali. Udhu kama unataka kuswali. Baada ya kuchukua udhu wako kama unataka kuswali, alafu utasoma istighfari mara 100. Astaghfirullah, astaghfirullah, kwa mtu ambaye asiyejua. Yule anayefahamu vizuri kuzijua vizuri aina ya istighfari asome astaghfirullahi alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi. Astaghfirullahi alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi. Asome hiyo mara 100. Yule ambaye labda haifahamu hii, basi asome hii nyepesi tu, aseme tu astaghfirullah, astaghfirullah mara 100. Akimaliza hapo, atafanya vitu viwili kwa wakati mmoja. Atasoma hii tasbihi ya malaika na atasoma Suratul Ikhlas, kwa maana qul huwallahu. Hizi qul huwallahu atasoma mara 40, lakini kila akisoma qul huwallahu mara moja atasoma na tasbihi za malaika mara moja. Kisha baada hapo ndani yake akimaliza mara 10 atasimama, atamuomba Mwenyezi Mungu kile ambacho anachokihitaji. Ikimalizika mara 10 anaanza tena. Mfano ataanza hivi, baada ya kumaliza astaghfirullah astaghfirullah mara 100 atasema bismillahir rahmanir rahim qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Alafu anasoma hizi tasbihi za malaika ambazo anasoma hivi: subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim astaghfirullah, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim astaghfirullah. Alafu anarudia tena bismillahir rahmanir rahim qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Anarudi katika tasbihi anasema subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim astaghfirullah bismillahir rahmanir rahim qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim astaghfirullah. Anafanya hivi mpaka anafika mara 40, mpaka anafika mara ngapi? 40. Ajitahidi sana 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 kulifanya hilo inshallah, mpaka anafika hizo mara ngapi? Mara 40. Na akifika mara 40, narudia sehemu hiyo, akifika mara 40 aje asome dua hii, aseme Allahumma as'aluka bismika bismillahir rahmanir rahim alladhi la ilaha illa huwa alimul ghaibi washahada arrahmanir rahim. Narudia tena, Atasema Allahumma as'aluka bismika bismillahir rahmanir rahim alladhi la ilaha illa huwa alimul ghaibi washahada arrahmanir rahim. Atasoma dua hii mara tatu. Baada ya hapo, inshallah mwachie Mungu. Ikiwezekana dua hii basi ifanye kila siku asubuhi, kila siku asubuhi, alafu nenda katika mihangaiko yako, nenda katika biashara zako. Wallahi ladhim, Mwenyezi Mungu atakufungulia, Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi kwa kila jambo ambalo kwamba wewe unalihitaji. Allah atakwenda atalifanyia wepesi biidhnillahi taala. Kwa utukufu wa dua hii na kwa hiza ya dua hii, Allah atakufanyia wepesi katika mambo yako hayo. Insha Allah tukutane katika darasa lijalo na tukutane katika wakati mwingine ujao katika vipindi vyetu vya adhkar na dua. Usiache kusubscribe video zetu, chaneli yetu, na usiache kulike video zetu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.